Mohamed ni mme wako, ni sawa? Si ni sawa? Amerudi nyumbani.
Kaondoka jana.
Ameondoka jana, ameenda safari tena.
Lakini siku hiyo ulivyoona baba alienda salama, akarudi salama.
Mungu anasema kuna ajali tena. Sijajua kwa nini namfuatilia huyu.
Baba ni mara nyingi sana roho za ajali zinamfuatilia na hata
kumbe ameondoka jana. Maana yake tunavyoongea yuko safarini.
Lakini leo harudi, anarudi kesho.
Maana yake tunavyoongea yuko safarini, sio?
Wametoka jana, leo wanapumzika, anarudi kesho.
Anarudi kesho. Mungu anamsaidia. Kwa nini kuna neema kubwa wewe unahudhuria kwenye ibada wewe dada?
Baba hata kabla ile Jumatano hujaona. Kama siku mbili zilipita, alisafiri, alirudi akaniambia leo ilibidi nipate ajali mbaya sana, bado kidogo nimgonge mtu niue, lakini na au nimwage watu wote, ingesababisha leo ajali kubwa, lakini Mungu kanisaidia, nimecontrol gari.
Alisema kabisa kwamba alikutana, alitaka apate ajali.
Alisema.
Tulivyoomba. Sasa Mungu
Kabla sijafika ibadani, siku ya Jumatano.
Kabla hujafika ibadani. Sasa hebu angalia, Mungu anasema tuombe tena leo. Hebu ninaona watu wanakusanyana pale wanalia nyumbani hapo unapokaa. Sikiliza nikwambie, sio wote wanawapenda. Unanielewa binti?
Nina.
Sio wote wanawapenda. Hebu shika hii mic, sogea. Shika hii mic. Weka kwenye kinywa chako. Taja jina lake.
Muhammad Abrahman.
Tena.
Muhammad Abrahman.
Tena.
Muhammad Abrahman.
Kuanzia leo imekwisha katika jina la Yesu. Mwambie sasa akirudi aje kanisani.
Baba ningemwambia hataki hata kusikia, ila mimi ananiruhusu.
Yaani wewe anakuruhusu ila hataki.
Kipindi cha nyuma alikuwa ananikataa, lakini sasa hivi ananiruhusu hata nikimuona.
Kwa hiyo tumwache apigwe, tumwache apigwe.
Baba msamehe. Ipo siku atauzulia mwenyewe kama alivyokuwa ananiruhusu mimi, na ipo siku
Unaonaje tumwache yampate ili aje, akija hapa miguu imevunjika ama miguu imening'inia hivi ndo atakuwa anaelewa.
Baba hapana, anaelewa lakini ndio hivyo tu.
Kwa hiyo unasemaje tumwache apigwe?
Baba msaidie, msamehe.
Unaonaje miguu ikivunjwa kidogo alafu tukaombe kaungwa?
Baba msaidie.
Ha?
Msaidie.
Sasa si anakuchosha wewe kila siku naomba wewe. Jitu zima leo naliombea. Tuache lipigwe kidogo leo.
Ipo siku Mungu atamgusa atakuja kama anavyoniruhusu mimi, hata akisafiri na mwaga naenda kanisani ananiambia nenda.
Mioyo ya wamama hiyo. Wanawake na mioyo ya huruma. Umpate sasa kukuhurumia. Mungu akusaidie, sawa? Hebu nyosha mikono mbele, tuombe juu yake.
Nina.
Sambaratisha, haribu hiyo. Batilisha, tunabatilisha ajali kwa Muhammad. Mungu kama umesema leo tena tunabatilisha kwa damu yako Yesu Kristo. Isitokee. Kama ulivyomnusuru siku ya kwanza, mnusuru na leo pia. Msaidie Muhammad Bwana. Tetee Muhammad Bwana, mlinde, mtetee. Saidie, yes Lord. Saidie Bwana, saidie Bwana, msaidie Bwana. Kupitia neema iliyo ndani ya mke wake, neema hii imzingire Modi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu usiangalia dini. Ni Mungu usiangalia jina. Ni Mungu anayesaidia. Katika jina la Yesu aliye hai. Nakushukuru Bwana. Sema amen. Sema amina.